Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 8 Mei 1925 alipozaliwa mtoto wa kiume pekee kati ya watoto watano wa Mzee Hassan Mwinyi Magondi na Bi Asha Mwinyi Shehe katika kijiji cha Kivule, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Kijiji hiki kilikuwa kando ya barabara kuu itokayo Dar es Salaam hadi Kisiju, Pwani. Kitabu hiki ni simulizi ya safari ya maisha ya kijana huyu tangu siku ile mpaka leo hii. Ni kitabu chenye kurasa 491 zilizogawanywa kwenye sura 31 pamoja na viambatanisho na picha nyingi nzuri. Utangulizi wake umeandikwa na Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa, Rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simulizi hii imefanywa kwa ufasaha na ustadi wa hali ya juu sana, kwa Kiswahili murwa. Pale ambako mwandishi anaona msamiati wake ni mkali, basi anasaidia kwa tafsiri yake mwenyewe, aidha kwa Kiswahili ama Kiingereza. Kitabu hiki kina maneno 139,307 ambayo yamehaririwa na kuchapwa kwa ufundi na umakini mkubwa na mchapishaji wa kitabu hiki Mkuki na Nyota. Sikubaini kosa hata moja. Katika kitabu hiki Mzee Rukhsa anajaribu kuyapa majibu baadhi ya maswali mengi ambayo yamekuwa yakimfuata kila alipokwenda. Kwa mfano, je, asili yake ni nini? Ni Mbara au Muunguja? Kama ni Mbara, ilikuwaje akaishia Unguja? Kwa nini alijiuzuru waziri hapo mwaka 1977? Ilikuwa hiari au alishinikizwa na Mwalimu? Ilikuwaje akamrithi Alhaji Jumbe mwaka 1984 wakati kulikuwa na Wazanzibari wengine labda mashuhuri zaidi na waliotaka huo urais? Ilikuwaje akamrithi Mwalimu hata kama hakuwa chaguo lake la kwanza? Wasilisho hili linamega simulizi hii katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni mwanzo wa safari hii huko Kivule, wakati wa machweo ya jua, kukiwa kuna pambazuka, ardhi imejaa umande, ndege wakifurahia mwanzo wa siku mpya. Hapa tunaelezwa kuzaliwa kwake, malezi na elimu. Sehemu ya pili ni nyakati za mchana, adhuhuri, na bwana msafiri sasa mtu mzima anaanza kazi serikalini mpaka kuwa waziri. Katika sehemu ya tatu sasa saa za alasiri, mambo yanakolea. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi anakuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na baadaye wa Muungano. Hatimaye baada ya kazi nzito yanafika mawio ya jua, majira ya jioni, na msafiri wetu anashuka mlimani kwa mapumziko stahiki. Kuzaliwa na malezi. Safari ya maisha ya kijana huyu ilianzia hapo Kivule alipozaliwa. Alipewa jina la Sihaba. Kusudio lake lilikuwa kumshukuru Mungu kwa wazazi wake kumpata mtoto wa kiume. Baada ya muda mfupi, wazazi waliamua kumuita Nzasa. Tunaeleza kuwa Nzasa ni sehemu ya ardhi inayokuwa majimaji au chepechepe, daima haikauki. Baba wa kijana ndiye aliyepewa jina hili kwanza hapo kijijini, kwani alikuwa haishiwi hata siku moja. Akiitwa Mzee Nzasa aliitikia hainywei, yaani haikauki. Hatimaye mzee akaamua kumuita mwanaye pia Nzasa kama baraka, ili naye katika uhai wake asije kukaukiwa. Mzee Rukhsa anasema hadi leo anaona Mwenyezi Mungu alikubali dua hiyo ya baba yake. Anasema na namnukuu, sijawahi kukopa katika maisha yangu. Safari ya kusaka elimu ilianzia alipokuwa na miaka 4, alipoondoka kijijini Kivule akapelekwa na baba yake hadi Zanzibar kwa rafiki yake mkubwa ambaye aliitwa Mzee Suwedi bin Mgeni. Hapa alianza kujenga msingi wa maisha yake kwa kwenda shule kusomea Quran, akitarajia baadaye kusomea ushehe. Baada ya chuo cha Qurani Mangapwani, alijiunga na shule ya msingi Mangapwani.
akiwa na umri wa miaka 8.5. Tusiojua kiini cha Mangapwani anatueleza ni ufupisho wa maneno matatu, Wamanga wa Pwani. Nyumbani kwa mzee Suwedi bin Mgeni, kijana Ali ilibidi kila siku kabla hajaenda shule kukusanya vyungu na sufuria vilivyopikiwa kwenda kuviosha. Kwa kuwa vilikuwa vikubwa sana kwa kimo chake, ilimlazimu kuvikumbatia toka jikoni hadi nje mwisho wa uwanja. Hivyo alijieneza masizi ya vyungu hivyo nguoni na mwilini. Anasema alipokwenda shuleni baadaye alikuwa mchafu kuliko yule kisonoko wa hadithi. Januari 1937 kijana Ali alikuwa mmoja wa wanafunzi wawili kutoka darasani kwake waliochaguliwa kwenda darasa la 5 shule ya kati Dole. Hapo kwa mara ya kwanza alishuhudia ubaguzi wa rangi, kwani wanafunzi wa Kiarabu waliishi bweni lao pekee. Kati ya mwaka 1943 na 44 alisomea ualimu Dole, kwani hiyo ilionekana kuwa elimu ya juu kabisa wakati ule. Baadaye alihamishiwa Bumbwini ambapo ilibidi asimamie ujenzi wa shule, atafute wanafunzi na kuwafundisha yeye mwenyewe vizuri. Safari ya kujenga msingi wa maisha iliendelea hapo mwaka 1954 Aprili, wakati Mwalimu Ali alipopata fursa ya kwenda kusomea ualimu nchini Uingereza katika chuo kikuu cha Durham mpaka mwaka 1956. Katika mwaka wa masomo 1961-62 alipelekwa tena na serikali kushikizwa kwenye chuo kikuu cha Hull, Leicester, Uingereza. Mwaka 1962 akarudi Zanzibar na kuteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha ualimu, na huu ndio ulikuwa mwisho wa majira ya asubuhi ya safari hii ndefu. Ikiwa ni adhuhuri sasa, katika safari yake ndefu ya maisha, Mwalimu Ali alianza maisha ya kazi na utumishi katika serikali. Upepo wa mapinduzi haukumwacha nyuma. Bwana Ali aliteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu mwaka 1964. Anasema na namnukuu, wengi wetu tulikuwa hatuna uzoefu na kazi tulizopewa, tukaambiwa jifunze humo humo, tukachechemea, lakini upepo wa ari na matumaini ukajaa katika taifa. Jahazi la utumishi wa serikali likasafiri. Mwisho wa kunukuu. Muda kidogo baadaye aliteuliwa kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa chama muhimu cha walima karafuu kilipotaifishwa. Mwaka 1970 alipata simu siku moja kwamba anaitwa Ikulu Zanzibar, na gari la polisi likamfuata, ila alikataa kulipanda akisema, kwa kuwa mie si mfungwa wala mtuhumiwa, nitakwenda mwenyewe. Walifukuzana na polisi hadi Ikulu, huku gari la polisi wakiwasha taa na kupiga king'ora. Fikra za kila aina zilimjia, kwani hakujua anaitiwa nini na kama atakuwa salama. Hapo Ikulu alijipa muda kidogo atulie, kujifuta jasho usoni na miguuni na kukusanya pumzi. Hatimaye akaenda kumsalimu Mheshimiwa Rais Karume. Rais Karume akamwambia, Rais Nyerere ameomba majina mawili ili amteue mmoja awe waziri. Akamwambia jina lako lilikuwa mojawapo. Akamshauri asikilize taarifa ya habari saa 2 usiku. Mheshimiwa Ali anasema, na mnukuu, moyo wangu ulijaa mchanganyiko wa uoga na furaha isiyoelezeka, tamaa ya kupata na hofu ya kukosa. Ila anasema kwa mwaka wote wa 1900, ila anasema kwa mwaka wote wa 1971, anasema kwa mwaka wote wa 1971 alikuwa waziri lakini asiyekuwa na shughuli iliyotamkwa. Katibu mkuu kiongozi Mzee Dickson Nkembo naye hakunipa jibu la sawa sawa, na mnukuu Mzee Mwinyi. Mwaka 1972 aliteuliwa kuwa waziri wa afya hadi mwaka 1975. Mwaka huo wa kushiriki katika uchaguzi mkuu, lakini Mwalimu Nyerere alimteua kuwa mbunge na waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Miaka miwili baadaye, 1977, ilibidi kujiuzuru baada ya mauaji huko mikoa ya Mwanza na Shinyanga.
Anasema alijiuzuru mwenyewe bila shinikizo kutoka kwa mwalimu au mtu mwingine. Katika sentensi ya mwisho ya barua ya kujiuzuru alisema, na ninanukuu, "Kwa fedhea hii naomba unikubalie nijiuzuru mwalimu." Mwisho wa kunukuu. Barua kamili ya kujiuzuru imeambatanishwa katika kitabu hiki. Mheshimiwa Rais Mwinyi anasema kinachosikitisha ni kuwa mauaji kama hayo yanaendelea zaidi ya miaka 40 baadaye. Baada ya kutumika kama balozi huko Misri tangu 1978 hadi Oktoba 81, aliteuliwa tena kuwa waziri wa maliasili na utalii, na hatimaye akateuliwa tena kuwa waziri wa nchi alipoanzia ofisi ya Rais Muungano. Wakati huu alikuwa anaishi nyumba ya serikali Oysterbay, wakati anajenga nyumba yake hapo Mikocheni. Alikuwa anaweka vifaa vyake vya ujenzi hapo nyumbani Oysterbay. Baada ya mabadiliko ya mawaziri, nyumba ya Oysterbay akapangiwa waziri mwingine. Rais Mwinyi anasema, na namnukuu, "Waziri mpya alikuja nyumbani na kunitaka nimpishe mara moja niende kwetu Zanzibar." Anasema sikutaka ugomvi, nikajiondokea na kumwachia nyumba pamoja na vifaa vyangu vya ujenzi akavichukua. Nami sikumdai. Nilipokuwa rais, huyu bwana alikuwa na wasiwasi sana, ila nikaendelea kumpa uwaziri. Urais wa Zanzibar na Muungano. Kuna mambo mawili kuhusu urais wa Zanzibar. Kwanza, hakuutegemea. Mheshimiwa Ali Hassan alialikwa kikao cha CCM Dodoma Januari 1982. Alikuwa waziri na mjumbe wa NEC, hakuwa mjumbe wa kamati kuu. Alikosa malazi stahiki na kuishia kwenda kukaa kwenye chumba cha wanafunzi chuo cha biashara CBE Dodoma. Kikao chenyewe anasema kilikuwa kigumu sana. Kilipangiwa siku 5 lakini kikachukua siku 7. Anasimulia kuwa kulikuwa na makundi mawili kutoka Zanzibar ambayo yalihasimiana sana. Kundi la kwanza lilijulikana kama wakombozi na walinzi wa mapinduzi. Kundi la pili walijiita frontliners wa kuleta mabadiliko. Anasema wengine hatukuwa na kundi, kundi letu lilikuwa Zanzibar. Frontliners ndio walioongoza mashambulizi juu ya Rais Jumbe. Hatimaye Rais Jumbe akajiuzuru tarehe 29 Januari. Kitendawili kikawa nani atachukua na kukaimu nafasi yake. Wakati hayo makundi mawili yanajipanga, Mwalimu Nyerere alikuwa na mawazo mengine. Mwalimu siku zote aliheshimu sana mawazo ya Sheikh Thabit Kombo na mara zote alipenda kumsikiliza. Sheikh Thabit Kombo wakati ule alikuwa KCMC Moshi kwa matibabu. Mwalimu akamtumia ndege aje Dodoma. Alipoulizwa kwenye kikao, Sheikh Thabit hakufikiria mara mbili, akasema Ali Hassan Mwinyi. Rais Mwinyi anasema aliduaa kwa jinsi uteuzi wake uliopokelewa kwa furaha. Anabaini pia baadaye alikuja kufahamu kuwa wazo la kumtafuta rais mpya asiye na makundi na anayeweza kuwaunganisha Wazanzibari lilianza mapema zaidi tangu akiwa balozi Misri. Jina lake liliibuka mara kwa mara katika mazungumzo hayo. Wakati anakaimu NEC ilikaa Machi 10, 84 kujadili wagombea wa urais katika uchaguzi maalum wa kumchagua rais wa Zanzibar. Yalipendekezwa majina mawili na wote walikuwa hawakuomba. Sheikh Idris Abdul Wakil aliomba kutoa jina lake kabla ya kupiga kura. Likabaki jina la Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Anasema sihaba sasa akawa Nzasa. Jambo la pili ni kwamba dhana ya ruksa ilianzia hapa. Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi na wenzie walipandisha mishahara ya wafanyakazi huko Zanzibar, wakalegeza masharti ya wananchi kuwaruhusu kutembea wanavyotaka, wakazuia watu kukamatwa na kuwekwa ndani hovyo, Wakaruhusu sekta binafsi kuingiza chakula nchini na kuruhusu usafiri wa pickup kubeba abiria maarufu kama chai maharage. Haya yote yaliwafurahisha sana wananchi wa Zanzibar. Urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengi yamesemwa kuhusu uteuzi wa Mheshimiwa Ali Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Tanzania. Mheshimiwa Mwinyi anabainisha kuwa uteuzi huo ulipitia hatua tatu muhimu. Kwanza, kulikuwa na suala la Mwalimu kung'atuka na kutogombea tena. Tume mbili ziliundwa, moja serikalini na nyingine ndani ya chama, kuchunguza na kushauri juu ya jambo hili, kwani wapo wengi waliotaka Mwalimu aendelee. Kamati zote zilikubaliana na mawazo ya Mwalimu kuwa ang'atuke, na Mwalimu alifurahi sana. Pili, ikawa swali gumu la nani achukue nafasi yake. Mwalimu aliendesha mchakato huu kwa umakini na demokrasia. Kwanza, Mwalimu aliwaongoza wajumbe wa kamati kuu kubainisha sifa za mgombea anayetakiwa. Baada ya kukubaliana, hatua ya pili ilikuwa Mwalimu kama mwenyekiti apendekeze majina matatu, na alifanya hivyo. Usiku wa kuamkia siku ya mkutano maalum tarehe 15 Agosti 85, Mwalimu alikutana na wazee kutoka Zanzibar kupata maoni yao. Rais Mwinyi anasema mkutano huo haukuwa mzuri. Karibu wajumbe wote walimtuhumu mgombea mmoja bila ushahidi wala uthibitisho mambo mengi, kuwa ni hizbu, msaliti, hasemi kauli ya mapinduzi daima na kadhalika. Katika mkutano kesho yake, Mzee Kawawa aliomba asijadiliwe na hatimaye akakubaliwa. Ikawa zamu ya Rais Mwinyi kujadiliwa, kwani alikuwa ni mwandamizi kama rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa chama kwa wale wawili waliobaki. Wajumbe karibu wote walimwagia sifa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Kisha Mwalimu akaamua kuwa, na nukuu, kama hivyo ndivyo basi hakuna haja ya kumjadili mwingine, mwisho wa kunukuu. Hatua ya tatu ilikuwa kwenda kwa wapiga kura, na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1985 Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa awamu ya pili kwa kura nyingi sana, zaidi ya 90%. Na Rais Mwinyi anasema, na mnukuu, mojawapo aliyejawa na furaha hadi kutokwa machozi alikuwa Mwalimu Nyerere, akionyesha wazi furaha ya kuhitimisha uongozi wake. Mara alipotinga Ikulu, jambo la kwanza anasema, na nukuu, nikatangaza uteuzi wa kijana hodari kwa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais. Huyu ni Jaji Joseph Sinde Warioba. Hii ilitokana na fikra nyingi na pia mashauriano na Mwalimu juu ya jambo hili. Anasema pia jambo lililomsumbua kidogo ni kumuhusu Dr. Salim Mohamed Salim ambaye alikuwa waziri mkuu na makamu wa pili wa rais serikali iliyopita. Baada ya kushauriana na Mwalimu, aliamua kuunda nafasi mpya ya naibu waziri mkuu ili impe heshima anayostahili na kumteua pia kuwa waziri wa ulinzi. Wakati Rais Mwinyi anakabidhiwa kasia za kuiongoza ngalawa na kuivusha madhoruba makali, kulikuwa na mikondo miwili inaisakama ngalawa hii. Wa kwanza ulikuwa ni wa uchumi, wa pili wa kisiasa. Ngalawa ilibeba pia watazamaji makini wakiongozwa na baba wa taifa aliyekuwa bado mwenyekiti wa CCM Mwalimu JK Nyerere. Mikondo yote miwili ililazimu mageuzi ya uchumi na baadaye ya siasa pia. Rais Mwinyi anatueleza kuwa kazi ya mageuzi ya uchumi haikuwa nyepesi kabisa, ila mageuzi ya uchumi yalikuwa lazima. Mkondo wa uchumi ulikuwa umechafuka kwa zaidi ya miaka 10. Sera za utekelezaji wa siasa za nchi, hususan operation maduka, operation vijiji, mfumo wa mashirika ya umma yaliyokuwa yanachechemea kwa kujiendesha kwa hasara na kuhitaji ruzuku kubwa, sheria za nguvu kazi, vyote vilichangia kupunguza uzalishaji. Pia bei duni za mazao, uhaba mkubwa wa bidhaa za kila aina, uhaba mkubwa wa mafuta na chakula, na hatimaye ulanguzi na rushwa. Sheria zilipitishwa Machi 25, 83 kuwakamata wahujumu uchumi. Rais Mwinyi anabainisha kuwa kulikuwa na uchumi wa aina mbili sambamba: uchumi rasmi wa serikali usio na fedha na uchumi wa ulanguzi na magendo wenye fedha ambao ulilea rushwa. Mchango hasi katika hali hii pia ulitokana na Benki ya Dunia, Fuko la Fedha la Kimataifa na mataifa kadhaa ya Magharibi yaliyoshinikiza si wengi wa kizazi cha sasa wanaojua kuwa ni Mwalimu Nyerere aliyekubali japo kwa shingo upande kuwataka wazazi na walezi wachangie gharama za elimu. Mara baada ya kunikabidhi uongozi Mwalimu, anasema Rais Mwinyi, mara baada ya kunikabidhi uongozi Mwalimu aliitisha kikao cha kamati kuu Zanzibar. Katika kikao kile Mwalimu alisema kuwa yeye kang'atuka, basi tuendelee na mazungumzo na wahisani tufikie makubaliano, kwani hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya sana. Baada ya hapo ndiyo yakafuata mageuzi kwa kulegeza masharti ya biashara na uwekezaji. Mkondo wa pili ilikuwa ni mageuzi ya kisiasa, nao ulikuwa mgumu sana. Kwanza kabisa, baba wa taifa alikuwa achie ngazi ya uwenyekiti wa CCM Oktoba 87. Lakini kadri siku zilivyokaribia yalizuka mashaka na minong'ono. Wapo waliojiona ndio wahimili wa ujamaa, ambao waliona hawezi Rais Mwinyi kuaminiwa kulinda ujamaa, kwani aliushabikia mno ubepari. Wapo wengine waliodhani kuondoka kwa Mwalimu itakuwa fursa kwao kuchukua madaraka, kwani Rais Mwinyi asingeweza kuwadhibiti, na anasema walianza kujipanga. Ili kukata mzizi wa fitna, Rais Mwinyi mwenyewe ndiye alipendekeza hapo Oktoba 87 Mwalimu Nyerere aendelee kama mwenyekiti wa chama, na Mwalimu akakubali. Lakini anasema juhudi za hao wafaidhina hazikuishia hapo. Kwenye mkutano huo wa Kizota iliwasilishwa programu ya miaka 15 ya chama ambayo haikuzingatia hata kidogo mageuzi ambayo tulikusudia kuyafanya. Hii ilijenga taswira ya kuwa chama na serikali kulikuwa na sera na mwelekeo tofauti. Kwenye mkutano huo huo, msaidizi wangu wa karibu, Waziri wa Fedha, Uchumi na Mipango, Mzee Cleopa Msuya akuchaguliwa kuingia kwenye kamati kuu ya CCM. Rais Mwinyi anasema, na namnukuu, kwa hili wafaidhina wa ujamaa walinifunga goli, lakini hatimaye hawakushinda mchezo. Pili, lilizuka swala la kubadili mfumo kuingia kwenye mfumo wa ushindani wa vyama vingi. Kwa ujumla, viongozi wote pamoja na Mwalimu tuliridhika na kufurahishwa na mchakato wa mapendekezo. Tulishindana na Mwalimu kwenye jambo moja tu la wagombea binafsi. Yeye alitaka wawepo, lakini wengi kwenye chama na serikali walihofu kwa haki kabisa kuwa hiyo itakuja kudhoofisha CCM pale wasiopita kwenye mchujo wakiamua kusimama kama wagombea. Changamoto za urais. Rais Mwinyi anabaini changamoto kadhaa wakati wa utawala wake. Kwanza ilikuwa ni swala la kuyafanyia marekebisho maadili ya uongozi maarufu kama Azimio la Zanzibar. Swala hili liliibuliwa na Mwalimu mwenyewe akiwa bado mwenyekiti. Mwalimu alimuomba Comrade Ngombale aandae mada kuhusu hili, na alipoiwasilisha alishambuliwa sana. Lakini Rais Mwinyi anasema Comrade Ngombale alikuwa amejiandaa vizuri na aliwagonga sana waliopinga mabadiliko. Alisisitiza kuwa mali si haramu, kilicho haramu ni jinsi mali iliyopatikana. Hatimaye wajumbe wakakubali hoja ya mabadiliko na Kingunge akaombwa akaifanyie kazi hoja ya mabadiliko na kuiwasilisha tena NEC. Mwalimu alistaafu Oktoba mwaka 90 mwenyekiti wa CCM. Hivyo mada ilipowasilishwa tena, anasema Rais Mwinyi na mnukuu, zigo lile lilinikuta mimi ndiye mwenyekiti. Mabadiliko ya Zanzibar yalipokelewa kwa furaha na wajumbe wengi.
Mzee Mwinyi anamnukuu Mzee Rashid Kawawa aliyesema, na sisi tuwe watu, kwani viongozi wa CCM waadilifu walijiona kama wako jela. Rais Mwinyi anakiri kuwa Mwalimu Nyerere baadaye alisikika akilaumu maamuzi ya Zanzibar, lakini anasema na nukuu, naamini kabisa kwa kimsingi aliunga mkono dhana ya mabadiliko na wala hakupinga waziwazi utekelezaji wake, ila pengine aliona tumekwenda mbali kuliko alivyokuwa ametarajia. Swali la pili kuwa ni muungano. Tume ya Nyalali ilikuwa imeibua hoja kuwa tukiingia kwenye mfumo wa vyama vingi basi tuwe na serikali ya shirikisho yenye serikali tatu. Hoja hii ilikataliwa, ila baadaye ikaunganishwa na hoja ya kumpata mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano iliyofanyiwa kazi na Jaji Bomani. Mara misuguano hiyo ikazaa kikundi kilichojiita G55 kilichotaka serikali ya Tanganyika. Hii ilijidhihirisha katika kikao cha bunge cha bajeti ya mwaka 1992-93 hapo Agosti 24. Rais Mwinyi anasema yaliyotokea bungeni yaliniweka mahali pagumu sana. Sitasahau wabunge walipopitisha azimio kwa kauli moja kuhusu serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Rais Mwinyi anasema, nukuu, katika kile ninachokiona sasa kama ulevi wa hisia kuwa kuna wale walioweza kudhani watampuuza Mwalimu na lolote lisitokee. Anaendelea kuwa na nukuu, wengine hasa walifikiri wameshampiga Mwalimu Nyerere bao la kisigino, na walitaka tuamini kuwa maji yameshamwagika, lakini Mwalimu hakukubali. Alijenga hoja tena na tena na kulaani kitendo kile, na hatimaye Mwalimu alifanikiwa. Hatimaye katika kikao cha 29 Julai 94 NEC ilitoa azimio lililoweka wazi msimamo wa Chama cha Mapinduzi na kulimaliza jambo hili. Rais Mwinyi anasema na nukuu, katika mambo nayajutia katika uongozi wangu ni kuliachia jambo hili likatokota hadi kufikia azimio la bunge. Katika kitabu chake Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, Mwalimu anasema Rais Mwinyi alinikosoa mimi binafsi na simlaumu. Jambo lingine lililomudhi sana Mwalimu ni kile alichokiita woga wa viongozi. Rais Mwinyi anamnukuu Mwalimu aliposema, kukubali kufanywa vikaragosi vya viongozi ni dalili ya woga, si dalili ya heshima. Kujenga mazoea ya kutii viongozi hata katika mambo haramu ni dalili ya woga, ni kukaribisha udikteta. Mwisho wa kunukuu. Rais Mwinyi anamalizia kuwa Mwalimu aliandika kitabu kile kwa lugha kali na ghadhabu kubwa. Sasa anasema mfikirie yeye Rais Mwinyi aliyekaa na Mwalimu faraga na akayapokea hayo kwa ukali na ghadhabu ile ana kwa ana. Swali la tatu ni swala la OIC. Moja ya hoja zilizozaa kundi la G55 ilikuwa swala la Zanzibar kujiunga na Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Kiislamu, Organization of Islamic Conference. Rais Mwinyi anarudia kusema kuwa sababu ya kujiunga haikuwa mambo ya dini bali umaskini tu na matarajio ya misaada. Tatizo lilikuja pale ambapo baadhi ya mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Damian Lubuva kushauri kuwa haikuwa sahihi kwa Zanzibar kujiunga pekee. Lakini Zanzibar iliomba uwanachama kwa siri na kuongopa kwa serikali ya muungano iliridhia ombi hilo. Bahati nzuri jambo hili liliisha salama kwa ushirikiano na bunge. Nne, Rais Mwinyi anakiri kuwa miongoni mwa mambo yaliyomsumbua na kumsikitisha sana kipindi cha uongozi wake ni ugomvi na kufarakana ndani ya dini na madhehebu za dini, sambamba na tuhuma na mivutano baina ya dini moja na nyingine. Rais Mwinyi anasema kilichomuudhi sana tena sana ni vile mambo haya ya dini yalivyojipenyeza kwenye siasa. Ukaenezwa uongo eti kwa kuwa mimi ni Muislamu basi serikali yangu inaunga mkono vitendo hivyo vya kihuni. Pia zilienezwa uongo eti nilipendelea Waislamu wenzangu kwenye uteuzi wa nafasi mbalimbali.
Lakini Machi 93 Rais Mwinyi alianzisha baraza la ushauri kuhusu dini ili kujenga uelewano na kuzuia migogoro ya dini. Tano, Rais Mwinyi anabaini kuwa dhana yake ya ruksa pia iliwafikia wafanyakazi kwa kuruhusu vyama huru vya wafanyakazi. Lakini ndani ya miaka miwili ya kuanzishwa OTU waliunga mkono migomo mikubwa wa walimu na baadaye wakaitisha mgomo wenyewe Machi 1 mpaka 3. Rais Mwinyi anakiri kuwa kwa ujumla alianza vizuri sana na wafanyakazi, ila alikuja kumaliza vibaya sana nao. Namnukuu, mojawapo ya mambo yaliniuma sana, anasema Rais Mwinyi, ni mauaji ya wafanyakazi wanne na kujeruhi vibaya wengine 16 wakati wa mgogoro juu ya maslahi huko Kilombero. Lakini hatua mbalimbali zilichukuliwa na serikali baada ya mkasa huo. Rais Mwinyi anasema kipindi chake cha pili mwaka 90 mpaka 95 kiligubikwa na mivutano mikubwa zaidi na kutofahamiana baina ya serikali na vyama vya wafanyakazi. Anasema na mnukuu, na wengine kwa kweli walinikera na kuniudhi sana, wakiwemo walimu, mwisho wa kunukuu. Pamoja na juhudi za kufikia mwafaka, waliitisha mgomo na ikalazimika kuwadhibiti angalau kwa muda. Watu nao waliitisha mgomo eti kwa sababu sikutekeleza ahadi niliyokuwa nimeitoa kwenye sherehe za wafanyakazi Mei Mosi 93 ya kuongeza mishahara. Wafanyakazi walinishukuru kwa migomo baada ya kupanua mipaka ya uhuru wao. Wakaninunia kiasi cha kukataa kunialika kwenye sherehe za wafanyakazi Mei Mosi zilizofuata. Kwa hiyo anasema mwaka 95 wakamwalika mwalimu huko Mbeya na mwalimu akawakubalia. Mwalimu anasema Rais Mwinyi, mwalimu alinisema sana mimi na serikali yangu na CCM kwa kuacha misingi ya ujamaa na Azimio la Arusha pamoja na kubinafsisha mashirika ya umma. Wafanyakazi walifurahi sana tulivyosema pale Mbeya. Wanafunzi wa vyuo vikuu nao hawakuwa nyuma. Huko Sokoine wanafunzi waligoma kulala watatu kwenye chumba, wakafanya fujo kubwa, ikabidi kuwasimamisha masomo zaidi ya nusu ya wanafunzi. Hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam ilibidi niwarudishe makwao wanafunzi Mei 12, 90 mpaka Januari 91. Hii ilifuatia kukataa kwao kuingia madarasani na kubandika makaratasi kwenye mbao za matangazo na maeneo mengine yakiwa na matusi ya kila aina dhidi yangu binafsi na serikali. Rais Mwinyi anasema na namnukuu, kwa kweli wanafunzi wale walinivunjia heshima kiasi ambacho nilishindwa kuvumilia. Sita, na mwisho ya changamoto, Rais Mwinyi anasema namnukuu, mojawapo ya mambo yaliyomsikitisha sana wakati wa urais wangu ni kuibuka mjadala mkali kuhusu kilichoitwa uzawa, hasa kuanzia mwaka 93. Yakawepo maneno mengi, chuki na uadui baina ya wafanyabiashara wa Kiafrika na wa Kihindi. Kwa upande wa wafanyabiashara wa Kiafrika, mhusika mkuu alikuwa hayati Bwana Reginald Mengi, ambaye alipokea barua za vitisho kwa maisha yake na mali zake na ilibidi apewe ulinzi. Mchochezi mkuu alikuwa Reverend hayati Christopher Mtikila. Ilisikitisha sana ushindani mkali baina ya wafanyabiashara na wivu wa kibiashara ulipogeuka kuwa uadui kwa msingi wa ubaguzi wa rangi, dini na ukabila. Rais Mwinyi anasema alifanya juhudi kubwa kukemea jambo hili na pia kuchukua hatua madhubuti za kulinda watu na mali zao. Ikiwa ni majira ya mawio ya jua jioni, msafiri wetu anatoa ushauri mwingi kwa vijana na wananchi, lakini natoa tu hapa mmoja. Anasema, anamnukuu Shakespeare aliposema, na nukuu tafsiri ya Rais Mwinyi, usiogope ukuu, wapo wanaozaliwa nao, wapo wanaohangaikia, wapo wanaoutwishwa. Rais Mwinyi anasema yeye ni uthibitisho wa falsafa hiyo kwamba urais ni heshima aliyokabidhiwa na kutishwa na viongozi na wananchi. Anasema nchi ilikuwa na bahati kubwa sana kuwa na mtu wa sifa za Mwalimu Nyerere. Anasema ni vema kila mtu Ajipime kwa vigezo hivyo kabla hajatafuta uongozi na kuvizingatia hawapo madarakani. Mwisho, anatoa shukrani nyingi sana kwa wazazi wake wa kufikia, familia yake, wake zake wawili wapendwa Bi Siti na Bi Hadija, watoto wake na wajukuu. Anawashukuru sana wenzake na wasaidizi wake serikalini waliofanya naye kazi kwa uadilifu na kwa bidii sana. Kwenye safari yenyewe anamshukuru sana mwalimu. Katika sentensi ya mwisho ya kitabu hiki anasema, na namnukuu, "Asante sana mwalimu, Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhi mahala pema peponi." Mheshimiwa Rais, hiyo ndiyo simulizi ya Sihaba Nzasa Rais Ali Hassan Mwinyi.
Naomba tupige.